Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hili huenda likawa ni balaa. Natambua na najua kwamba Tanzania imejaliwa kuwa na wasanii wengi, lakini karibia kila Mtanzania ambaye anafanya muziki this time around anapambana kuhakikisha kwamba anatengeneza nyimbo nyingi iwezekanavyo, na of course sababu zote za kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba anakava karibia kila engo ambayo kwa upande wake anahitaji kuhakikisha kwamba ameikava, na imekuwa ni hivyo karibia kwa wasanii wote nchini Tanzania. Sasa leo hili ni balaa, yani hili hatuna budi kuweza kuliita balaa, kwa sababu kwa kile ambacho ameweza kushare na sisi, mmoja kati ya mameneja wakubwa ambaye amekuwa akifanya kazi ya kusimamia muziki wa DiamondPlatnumz, namzungumzia Sallam SK, kimekuwa ni balaa kwa sababu watu wameibuka wakazungumza mambo mengi sana kuliko vile ambavyo wewe unaweza ukawa unafikiria. Kwa mjibu wa kile ambacho Sallam SK ameweza kushare na sisi, ame screenshot moja kati ya inbox zake za muhimu sana, na ni inbox ya DiamondPlatnumz wakati last seen ilikuwa ni majira ya saa 6 na dakika 21. Hapa haionyeshi kama ilikuwa ni saa 6 na dakika 21 ya usiku ama saa 6 na dakika 21 ya mchana. So hii tunashindwa kuweza kuielezea kwa undani zaidi, lakini kwa kile ambacho nimefanikiwa kuweza kukisikiliza hapa ni kile ambacho kwa upande wake yeye ameweza kukipokea, na ni kutoka kwa wanamuziki DiamondPlatnumz ambaye amemtumia nyimbo 40 mpigo. Narudia tena, amemtumia nyimbo 40 mpigo na kumpa kazi ya kuchagua nyimbo chache tu ambazo inabidi zianze kukaa kwenye hii album ambayo inaenda kuachiwa, kwa sababu zote tayari zimekamilika. Na kwa upande wa kile ambacho Sallam SK ameweza kudokeza na kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ni kwamba nyimbo zote hizi zimeachiwa ndani ya muda mmoja, yani majira ya saa 11 na dakika 7 ndipo ambapo nyimbo hizi zilikuwa zimeachiwa. Na last scene ni last scene ya DiamondPlatnumz. Kwa upande wake ameisave kama Diamond Chibu, DAMOND na Chibu ya CHIBU, Diamond Chibu. Sallam SK ameshare na sisi nyimbo ambazo mimi naziona haraka haraka ni nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 7, nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 2 na sekunde 20, nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 36, nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 16, nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 3 na sekunde 40, nyimbo ambayo ina urefu wa dakika 4 na sekunde 23, na kuna ambazo ni mbili hapa zimefungwa na wimbo ambao umemaliziwa hapa wenye urefu wa dakika 2 na sekunde 19. Sallam SK hakuishia tu hapo, mwana HAS_BILLION mara baada ya kuweza kudokeza nyimbo 40 ambazo ametumiwa na DiamondPlatnumz, na inabidi achague nyimbo chache tu ndo zitoke. Kwa upande wa Sallam SK ameandika hivi: na nyimbo kama 40 natakiwa nichague chache tu ndio zitoke. Halafu akaachia emoji ya kusikitika ama emoji ya kulia, kwa sababu ni emoji ya mdoli ambao unaachia alama moja ya kulia, yani chozi moja. So, moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza na nimepata time ya kuweza kusoma pia comment za wadau kuangalia wana HAS_BILLION kwa upande wao wamereact vipi mara baada ya Sallam SK kuweza kutoa hii taarifa. Lakini pia nimelazimika kuweza kupita kwenye akaunti za watu wengine ambao wamefanikiwa kuweza kuposti hili jambo ili kuweza kuona watu watakuwa wamerespondi vipi kwa hiki kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa. Kwa mfano nina comment 100 hapa, nasoma comment chache ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipata. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Daudi ambaye amesema hivi: Salamu akisikiliza mwenyewe inatosha, sie hatuzitaki. Akachia emoji ya kucheka na then akawa amemaliza comment yake kama hivyo. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kuisoma comment ya Haijanoga, anasema hivi: we na mimi unaniachia wapi? Mimi mwenyewe nahitaji kuwa sehemu ya watu ambao wanahitaji kusikiliza zile nyimbo ambazo zitakuwa zimeachiwa. Lakini pia Elimu Chacho anasema hivi: sasa wewe ni team pinzani, hujaambiwa wewe, wameambiwa mafans wa Diamond, mbona unapatwa na muhaho? Akachia pia emoji ya kucheka. Nimepata pia emoji kutoka kwa Aidan, ameachia emoji za kucheka sana, afa akachia na emoji za fire sana pia. Moja kati ya comment ambayo pia nimepata ya time ya kuweza kuipata. Nimepata time pia kuweza kuisoma comment ya Sakaya, anasema hivi: Huyu jamaa anajikuta kafika kamaliza kila kitu kwenye maisha. Bwana ndo nini kudutisha hivyo? Ni moja pia kati ya comment ambayo nimepata ya time ya kuweza kukutana nao, ningesema sina budi pia kushare kwa mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii. Nimepata airtime kutoka kwa I am Konde Boy, anasema hivi, watajuana wenyewe. Akachia moja kucheka akasema hamna album hapo. Biz Brown anasema hivi, halafu zote ni fire, akachia emoji ya kucheka. Lakini pia nimepata airtime ya Meek Mill, anasema hivi, atazitolea wapi zote 40? Aache kududanganya. Moja kati ya comment pia ambayo nimepata airtime ya kuweza kuisoma, by the way, ni kutoka kwenye account pia Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Sallam SK. Sallam SK ametoa hilo tamko rasmi ya kwamba kuna nyimbo zaidi ya 40 ambazo zimekamilika na ni nyimbo ambazo tunategemea pia kuweza kuziona kwenye album, baadhi ya nyimbo lakini tunategemea kuweza kuziona kwenye album ambayo DiamondPlatnumz ametangaza kwamba anytime tena anaweza kaiachia kwa mwaka 2021. This is November, tunaelekea December, so we don't know how this will be. Kiukweli kabisa nadhani wana HAS_BILLION wanategemea kuweza kuona albamu hii itakuwa na radha zipi. Tumeona ametoka Tanzania ameelekea Afrika Kusini, akaelekea pia akakutana na mrembo ambaye aliweza kuvuma kwenye mitandao ya kijamii akiwa kwenye hoteli moja na DiamondPlatnumz. Watu wakazungumza mengi sana. Of course, miongoni mwa watu ambao alizungumza ni mwana HAS_BILLION mkereketwa kabisa. Akaniambia HAS_BILLION hiyo ni chombo ya boss. Nikamwambia no, inawezekana ni video tu anashuti na mambo pia yanaendelea hivyo. Lakini pia DiamondPlatnumz aliweza kuifollow account ya yule mrembo, saa ikaleta pia tension kubwa zaidi. Lakini pia tulipata ya time ya kuweza kuona S2 Keys naye pia akiwa ni mmoja kati ya watu wa karibu na Diamond, naye pia alimfollow. Tulipata ya time ya kuweza kuona pia account ya Rukamba, moja kati ya wapiga picha maarufu toka WCB, akamfollow pia. S2 Keys the same thing pia akamfollow. So ilikuwa inaonyesha kwamba ni mrembo ambaye alikuwa na ukaribu sana DiamondPlatnumz. So ilikuwa pia inawezekana huenda pia huyo mrembo alikuwa tayari ameshajiweka kwenye maisha ya DiamondPlatnumz. Watu waliweza kuongea mengi, nadhani pia mwana HAS_BILLION inawezekana ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza pia kusikiliza kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba na kuinform nyimbo 40 ama zaidi ya 40 kutoka kwa DiamondPlatnumz tayari zimemfikia meneja wake, namzungumzia Sallam SK, ambaye ametangaza rasmi ya kwamba amezipokea nyimbo 40 na hajui ni ipi inabidi aichague, lakini pia hajui ni ipi inabidi aache kuichagua. Hebu niambie mwana HAS_BILLION, yapi ni maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa this time around? Mimi naitwa HAS_BILLION, HASBILLION, HAS_BILLION, ambaye nitaendelea pia kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.